Tunayo miradi mingi kwenye sekta yetu ya nishati. Tunao mradi tunajenga pipeline ya kutoka Uganda kuja Tanga. Tunakusudia kujenga pipe nyingine ya gesi kutoka Tanzania kwenda Uganda. Bomba letu la Tazama lile tunalifumua, tunajenga upya. Mheshimiwa Rais ameelekeza mafuta mengi yanaenda Zambia, tunalipanua lile, tutahitaji watu wa kufanya kazi. Lakini tunasafirisha mafuta mengi sana kwa malori. Ni lazima utaratibu nao upungue. Hauwezi malori yote yanakuja Dar es Salaam kuja kufata mafuta. Lori linatoka Bukoba na lenyewe nkweche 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 kuja Dar es Salaam kufata mafuta. Tumekubaliana na tuko kwenye utaratibu, tunakusudia tujenge pipe nyingine ya kusafirisha mafuta ituunganishe na wenzetu wa Uganda twende Burundi. Kiu yetu ni kuona kwamba hapo wakati atakapojenga hiyo pipe, maana yake ni kwamba tutakuwa na firm tank njiani. Mafuta yanashushwa Morogoro, Morogoro anachukulia pale. Ukienda Dodoma yanachukuliwa pale. Ukienda hiyo line yote mpaka kwenda Uganda, huna sababu ya kuwa na malori mengi ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufata mafuta. Shughuli hizo zitakapoanza, na sasa ziko kwenye hatua ya kutafuta mshauri wa Tanzania, changamkieni hizo fursa, muombe, msijidharau. Na mimi kama waziri nayesimamia sekta hiyo, kigezo cha kwanza nimewaambia preferably atakayepewa hii kazi awe Mtanzania mwenye uwezo. Na baraza watembelee watu wa Wizara ya Nishati, waambie hii kazi mnazozitangaza nataka kujua Watanzania wanashiriki wapi. Lakini kuna miradi mingi kila mahali, kila sekta kuna miradi inafanyika. Sababu Mheshimiwa Rais amekaribisha uwekezaji mkubwa hapa nchini na watu wengi sana wanakuja kuwekeza. Sasa kiu yetu ni kuona kwamba hizi kazi zinafanywa na Watanzania.
Hiki tunachokifanya hapa leo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni maono yake, ni mpango unaoendana na dira yetu ya taifa, lakini ni maelekezo yake pia kwa taifa hili kupitia kwetu ambao ni watendaji. Na kubwa hapa ni kutengeneza mazingira wezeshi kwa Watanzania ili kuweza kupata fursa ya kushiriki katika shughuli za kiuchumi, kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja, na hiyo imekuwa ni azima yake kubwa, lakini kutengeneza uchumi jumuishi utakaoinua uchumi wa taifa kwa ujumla wake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kufikia mwaka 2023 jumla ya idadi ya miradi ya ujenzi iliyotekelezwa ni 4539 yenye thamani ya shilingi trilioni 8.5 ikilinganishwa na miradi ya 4012 yenye thamani ya shilingi trilioni 6.1 ambayo ilitekelezwa mwaka 2022. Idadi ya miradi iliyotekelezwa na wakandarasi wa ndani ilikuwa ni 4404 yenye thamani ya shilingi trilioni 3.6. Miradi iliyotekelezwa na wakandarasi wa kigeni ilikuwa ni miradi 135 yenye thamani ya shilingi trilioni 4.9. Hivyo ushiriki wa wakandarasi wa ndani ulikuwa ni asilimia 97, ingawaje thamani ya miradi waliotekeleza ilikuwa ni kiasi cha asilimia 42.4, huku thamani ya miradi iliyotekelezwa na wakandarasi wa nje ikiwa ni asilimia 57.6. Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi ya kimkakati na uwekezaji ilizalisha ajira za moja kwa moja milioni 162,968 mnamo mwaka 2023 ikilinganishwa na ajira 101,000 zilizozalishwa katika mwaka 2022. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 37.8, na katika ajira hizi zilizozalishwa mwaka 2023 ajira 156,661 zilikuwa za Watanzania na ajira 63,307 zilikuwa za wageni.